Renderebosi karamama mama. Ramashanta kuria bosai karama. Yandarabosi karamama mama. Randarabosanta kuria. Amen. Haya tosha, amen.
Nikukaribishe tena tena kama nilivyokaribishwa na pasta na baraza, na wewe nakukaribisha kushiriki mimi nami kila likicho moyoni mwangu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa kweli, wewe ndiwe Mungu wa kuabudiwa na wote ambao wameoshwa kwa damu ya thamani ya mwanao. Hakika yake unastahili sifa za viumbe vyako vyote, kila chenye pumzi kikusifu Mungu. Unastahili sifa, sifa, sifa na utukufu na heshima, ufalme, utajiri, ukuu, uweza una wewe Mungu wetu katika Yesu Kristo mwanao wa pekee. Tunakuabudu tena. Niko na ndugu zangu, dada zangu, kaka, mama na baba, sote tu miguuni pako. Tunalo hitaji moja Baba, na nachokiomba Baba yangu, ufungue masikio kila mmoja wetu, umjalie neema ya kusikia moja kwa moja, wala sio kwa kupitia. Kila mmoja wetu, kuanzia mimi na wengine wote, na hata yule ambaye hajashuhudiwa asikie moja kwa moja kutoka kwa Roho Mtakatifu aliye na dhamana ya kanisa. Kwa maana hii Baba, ni ombi langu kaendelee kututia mafuta ya usikivu, tuwe watu wa kusikia na kutekeleza, iwezekane kwa watu wenye hekima. Asante, najua unanisikia kwa sababu ulishanisikia na mpaka sasa unanisikia, maana uliuliza kama wewe una masikio, unayo hayo masikio ya mwili, unasikia hata upepo unausikia, unasikia kila kitu. Je, mimi niliyoweka sikio nitakosa kusikia? Jibu, unasikia. Tena unasikia hata mawazo ambao mimi sijasikia, umekwisha yasikia. Na kuheshimu kwa hilo Baba. Sote tubariki na neno lako ulibariki. Na mtumishi wako najiweka tayari na kujiweka wakfu kuwahudumia bila ubaguzi kutoka katika vilindi vya moyo wangu. Niko tayari kuwatumikia watumishi wako wa muhimu, wa maana, kwa maana ni wa thamani kuu, maana hawa ndio Kristo aliyekufa kwa ajili yao na akafufuka. Hivyo, e Roho Mtakatifu, unisaidie, unikubali niwe kinywa chako kwa ajili ya utukufu wa Baba katika Kristo Yesu. Asante Mungu, na kubariki na kukutukuza katika jina kuu la Mfalme wa Wafalme Yesu Kristo. Wote kwa pamoja na mimi tuseme amina. Amen. Kuna moja, naanza. Hitaji kuu, hitaji kubwa sana linalomsumbua Muumba wetu, Mwokozi wetu, Mungu wetu mkuu, kwa majina yake tofauti.
Kumpata mtu. Kumpata mtu ndicho kinacho muhangaisha, tumie lugha hiyo, ndio hitaji lake kubwa, kumpata mtu. Swali hilo katika moyo wake, ni nani? Ni nani tampata? Sio watu, hana shida na watu, watu hamsumbui, lakini anasumbuka kumpata mtu mmoja tu, mmoja tu, ili kukidhi mpango wake au mahitaji yake yatimilike. Na kwa upande wa wanadamu, dunia nzima, kwa ulimwengu wetu wa kibinadamu, kwa wanadamu wote walio hai, hitaji lao kubwa la wanadamu, wanalo hitaji kubwa kama njia kuu walionayo, watampataje mtu ambaye atakuwa jibu la mateso, shida, mahitaji yao? Wanahitaji nguvu atakayedhihirisha na kuwaletea nguvu itakayekuwa jibu, kwa sababu mwanadamu yuko katika mateso, siku zake zote ni za shida, ni za taabu, na hayo ameumbiwa hivyo. Ukimwona leo amecheka, baada ya dakika moja ana huzuni, analia, machozi yanamtoka ya huzuni, sio ya furaha. Anaonjeshwa hiki. Siku zake zote ni za taabu, hata kupata chakula ni taabu, anazaliwa kwa shida. Siku anapokuja duniani katika ulimwengu analia, ole wangu, nashtuka, naona vitisho vikubwa, naanza na kilio cha kutaka msaada. Ni nani atakayenisaidia? Ni nani atakayenisaidia? Ndio kilio chake. Nimekuja katika ulimwengu huu, nani? Wakati sisi tunashangilia tumepata kiumbe, yeye anauliza nani atakayekuwa jibu? Nani msaada wangu katika bahari hii nayoiona? Anakuwa katika hiyo akitafuta. Ndio sababu akisikia Bagamoyo kuna mtu anayo anajibu, ana nguvu ya kujibu matatizo yake, hajali gharama, hata kwa mguu atatembea. Akifika kule sema no, uko Sumbawanga, atakimbia. Akifika Sumbawanga pana, yuko Tanga, atakimbia Tanga. No, yuko Nigeria, atachukua mabawa Nigeria. Sio huku Amerika Kusini anapatikana. Watu ni hivi hivi. Hata yule hana uwezo kufika, lakini moyo wake na mawazo yake anasema ningeliweza ningeenda Amerika Kusini, maana kuna jibu langu. Ndio shida ya mwanadamu aliyonayo. Mwanadamu ana shida, naye Mungu naye ana shida. Sasa Mungu anauliza, nimpate wapi? Anamtafuta mtu ambaye atampata kama alivyo. Hahitaji mtakatifu, maana anajua hakuna mtakatifu duniani. Ni nani atakayempata ambaye kwa hiari yake atajitoa, atajiweka mikononi mwangu, atajiachilia kwangu? Ni nani kwa hiari yake? Nitampata binti yupi? Nitampata mzee yupi? Nitampata kijana yupi ambayo atakidhi yale ambayo nilionayo? Kwa sababu simuone katika malaika, simuhitaji kwa malaika, namhitaji kwa mtu. Huyu ni nani?
Haturuhusiwi kuzungumza dhambi za watu. Tutazungumza upendo wa Mungu, yeye mwenyewe atajiamulia. Lakini kwenye kanisa hili uwe huru. Uwe huru kabisa. Kwenye kanisa hili nakupa garanti, uwe huru na kulinda. Chochote Roho Mtakatifu anakuambia, hata kama kuna mzinzi mule ndani, sema niko tayari. Ameniambia jambo ngeni ambalo sikuwa ninatazamia kama lipo. Nikasema asante, ndiyo, nashukuru. Niliendelea na mahubiri nikamaliza. Sasa kumbe wanazuiliwa kutamka matendo ya watu, naona kama namdharalisha, ndio maana hawakemei dhambi. Na nimeelewa kwa sababu huwezi kumkemea na wewe unachokifanya ndicho hicho. Yaani tuachane, turudi kwa Isaya. Akajiona hivyo. Baada ya Mungu kumtengeneza mkaa wa madhabahuni kupita kwenye mdomo wake na kutangaziwa kusamehewa kwake, kuwekwa kwake, swali lilikuja, hitaji ni nani sasa nitakayemtuma? Nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Bado akasikia kilio cha Muumba wake, bila shaka, bila kujali chochote, akanyosha mkono, kama ni kunyosha mkono, kusimama, niko hapa Bwana. Haleluya! Niko hapa Bwana. Akaitika, nipo. Ni nani atakayekuendea, atakayeendea hayo mataifa? Nani atakayeendea watu wangu wako katika mateso, wako katika shida? Atakayeipeleka nguvu yangu ya ukombozi, ya kuwafungua watu wangu ni nani? Akasema niko hapa, nitume Baba, sina shaka lolote. Hata kama sina gari Baba, niko tayari kwa mguu kwenda. Nina njaa, nitafia kazini Baba. Heri nife kuliko kuishi na abudu mizimu, na abudu akina Uzia. Nipo kwa ajili ya kufa kwa ajili yako, kwa ajili ya watu wako. Niko hapa. Hilo ndilo kwa hitaji la Baba. Ana walokole wengi, na neno la walokole kwenye Biblia halipo. Tumepewa hilo la walokole. Waongofu wengi, waliitiayo jina la Bwana wengi, lakini bado Mungu anatafuta. Tuna watumishi wengi wanaotumika kwa jina la Mungu, lakini bado haja ya moyo mpaka sasa Mungu anasema ni nani? Mwingine hata akisikia hiyo sauti, akijiangalia, anajiona duni, anajiona bado na dhambi, anajiona ni mzinzi, anajiona vile. No, anachouliza haulizi watakatifu, anauliza watu walioshindwa, watu ambao walio katika dhiki na katika tatizo, lakini hautafuta moyo utakuwa tayari kujitoa kwa hiari yake mwenyewe, si kwa ajili ya nafsi yake, lakini kwa ajili ya watu wengine. Nani atakayekubali kujitoa mali zake, afya yake, vipawa vyake? Ni nani? Nani atakayeweza kutoa pesa zake? Nani atakayeweza kutoa mfuko wake? Ni binti yupi? Ni kijana yupi? Ni mzee yupi? Anaangalia katika wanaoabudu, wote wameshikamana na mali zao, wote wanajiabudu huku wakifikiri wanamwabudu Mungu. Mioyo yao imeshikamana na dunia.
Nilichelewa sana kwenye utumishi kwa kuogopa kujibu swali la kusema niko hapa Bwana nitume, kwa kuogopa nitakuwa maskini. Miaka ile ya nyuma yetu tunaitwa watumishi wengi walikuwa maskini, hawakuwa na magari, hawakuwa na nyumba nzuri, walikuwa wanatembea kwa mguu, sio wa sasa, kulingana na nyakati zilizopo sasa hivi. Na kweli akitokea mtu ambaye anatembea kwa mguu hatakubalika, lakini miaka ile alikubalika, kwa sababu ndio nyakati zilizokuwepo. Sasa nikiangalia watoto, wakati huo niko kijana, nina ndoto nyingi za maisha yaliyofanikiwa. Kamwambia Baba, sawa, nibariki ili niwabariki watu wako watakayepeleka injili na kuhubiri, nitakuwa natoa sadaka. Maana nilikuwa nimesikia mchungaji akisema unaweza kufanya kazi pamoja na mchungaji, kama mchungaji ukapata thawabu mchungaji, na wakati hujachunga kanisa, ikiwa utamtegemeza na mchungaji, ukasimama naye ukasema okay, huyu ndio injili sasa. Hii ya kusema mimi mwenyewe Baba, nafunga na kuomba nipate pesa niwasaidie watumishi wa Mungu. Nafanya kwa bidii, natoa sadaka, natoa zaka bila kuhesabu, hata kama nina hasara nitatoa tu ili mtumishi wa Mungu aende, ile sio mimi. Lakini hata hivyo mtaji nimemaliza, bado sauti inaniita, Mungu anatafuta. Hofu kuu imetanda dunia. Solution kwenye wanaitafuta jibu, wanatafuta kwenye sayansi, zinainuka teknolojia za aina mbalimbali, bado ndo linaongezeka tatizo. Hizi silaha zote zinazotengenezwa, hata wanasema za nyuklia, zote ni kutafuta jibu la haja la moyo wa mwanadamu lilonalo. Lakini hata hizo silaha haziwezi kuleta jibu la dunia, linazidisha matatizo ya dunia. Watu wanakimbia kutafuta pesa, wanarundika hela, hata kuua ndugu zao wapate pesa, wakidhani wakipata hela watapata amani, watapata suluhisho la hitaji lao, la mioyo yao. Bado na pesa ndio na matatizo yanaongezeka, hawajampata. Wameendea waganga wa kienyeji, wameendea majini, wameenda kwa wafu kule chini kwa mizimu, wanaenda huko wanatafuta jibu, lakini mpaka leo wameenda huko hawajapata jibu. Maana hata mizimu imeshindwa kumpa jibu mwanadamu, matatizo yanazidi kuongezeka. Alienda kwa mizimu ana mambo matano na shida tano, amerudi na shida 10. Kabla hajapata pesa alikuwa anaweza kulala vizuri. Sasa amepata pesa kidhani kwamba nikiwa na pesa sasa mambo yameisha. Sasa pesa nazo, benki nayo, kwenye benki, nyumbani, lakini hata usingizi halale sasa. Ni tabu, tabu tupu, tabu. Siku zake Farao akamtazama mzee Yakobo, baba yake na Yusufu, akamtazama, naona ni mzee wa miaka mingi amechoka. Akaona ni mzee aliyechoka sana, akadhana na miaka mingi sana sana, zaidi ya mamia. Akamuuliza, hivi baba, una miaka mingapi? Asema, miaka yangu sio mingi, ila imejaa tabu na dhiki. Ndio maana unaniona hivi. Usifikiri mzee kama unavyofikiria, ni shida. Leo kijana mwenye miaka 20 30 anaonekana mzee, nafikiri na miaka 70, kumbe bado na miaka 30 40. Tabu. Mama anajifungua mtoto anasema hapa sasa nitaitwa heri, nitabarikiwa, atanisaidia. Anamzidishia matatizo mpaka anasema aheri yule ambaye hakuzaa.
Mungu dunia nzima. Swali hilo lipo usiku na mchana. Mungu anatafuta, anauliza ni nani? Anauliza wale wenye hofu, wenye mashaka, atakayejitoa kwa hiari yake mwenyewe. Kwa sababu hiyo ana upungufu, ana uhitaji. Yesu akawaambia wanafunzi wake, mwombeni Bwana wa mavuno, mavuno ni mengi, lakini wavunaji ni wachache. Atume, mwombeni atume watenda kazi. Kwamba lakini kumbe Mungu hana watenda kazi. Lakini ukihesabu wachungaji, watumishi, wahubiri ni mamia na maelfu na maelfu, lakini bado anasema ana mhitaji. Tumwombe Baba atume mtu. Kwa hiyo katika ufalme wa Mungu uhitaji uliopo ni watumishi. Ni mtumishi yupi aliyejitoa kwa hiari? Waliopo wengine wasema okay, sisi tupo tayari, ila si hiari, ni kama biashara. Tafuta anajitoa kwa hiari. Mtu akijitoa kwa hiari hana majuto, hajutii. Hata kama akimkata shingo anatupwa gerezani, anasema ni halali yangu. Aliamua kwa hiari, halalamiki, haseme fulani, hana lawama yoyote kwa mtu yoyote. Ndipo wakamwambia, e mfalme, lijue neno hili tu moja. Mfalme mkubwa sana wa dunia nzima, anatisha kama nini. Vijana wale wakamwambia, mfalme, tuangalie uso, hukutujua, uelewe kabisa fika, hata huyo tunayemwabudu akashindwa kutuokoa na hilo tanuru, kamwe hata kusujudia wewe. Wewe ni nani? Mfalme hasira zikapanda, akaagiza tanuru lichochewe mara 10. Sasa hata wao wangesema hata ungefanya mara 100, lijue hilo halitutishi, tulishaamua kwa hiari, hatukusukumwa na mama na baba, ni sisi wenyewe. Hakuweko shinikizo tulopewa, tuliamua kwa hiari kumcha, kumwabudu Yehova. Kamata wenye nguvu, tupia ndani, moto ukawapokea, lakini ukawalamba wale ambao mwako ule ukawavuta wale watu, wale maskari, ukawateketeza wale, kamba zinakatika, wao wako tayari, wako salama ndani ya moto. Anamtafuta mtu kwa hiari yake, anamtafuta Mkristo kwa hiari, alipwe asilipwe, asifiwe asisifiwe, mimi nitakwenda, nitafanya, nitaimba, nitafagia, wanitambue, mchungaji anitambue, asinitambue, nitafanya kazi hiyo Baba, niko tayari. Wanitukane, najiweka kimbelembele, niko tayari Baba. Isaya akasema niko tayari, utaenda uchi, niko tayari. Hata alipoambiwa avue nguo atembee mji wa Yerusalemu, yuko uchi, mtu wa heshima, amekulia ikulu kama mwewe, potelea mbali. Ikiwa tendo hili litamsaidia mtu huyu, litafikisha ujumbe kwa taifa, niye anavua nguo, anatembea uchi. Alikuwa tayari kwa lolote, kulipa gharama yoyote. Kuna mambo mawili Mungu anauliza kwa mtu huyu. Kwanza, Ni ufanye moyo, niwe mtu anaobariki moyo wako. Ni kwa gharama, niko tayari Baba. Sasa nakuuliza, uko tayari? Sasa nisikilize mwanangu, ndio wewe mtu unaokutaka, lakini bado inua macho yako. Wengine wako tayari, lakini macho yao bado yako duniani, wanaangalia chini, hawajainua macho, bado wanajiona sio waombaji. Anajilinganisha na mwinjilisti fulani na mhuduma fulani, sina karama hii. Acha kuangalia chini, inua macho. Bado muda wangu haujafika. Siku ile Yesu yuko kwenye kisima na mwanamke wa Msamaria. Yesu aliwaambia wameenda pale, kuna maandiko yaliyosema ile sura ya 4 ya Yohana, akasema munasema kwamba muda wa mavuno bado miezi 4, lakini nawaambia inueni macho, muda umeshafika. Mavuno kwenye milima, mashamba yameiva. Inua macho, ondoa macho yako kwenye utamaduni. Watu wagumu hawatanisikiliza, mimi sijua kusema, mimi ni mwoga, sijafunga na kuomba. Inua uone yaliyo mbele yako, uone kazi imeishaisha. Utoe macho kwa yale unayotumainia, utoe macho kwa Uzia. Mungu anaambia mtu inua macho. Biblia inasema, Zaburi anasema, nitainua macho juu, msaada wangu uko katika Bwana aliyeumba milima. Ukiinua macho utamwona Bwana juu ya matatizo yote yanayokabili dunia. Utamwona anatembea juu ya mawimbi ya dunia. Ukiinua macho hutaona shida na taabu, njaa hutaiona, hutaona kifo, hutaona kukatwa shingo, hofu haitakuwepo, maana utamwona, utamwona, utamwona Mwokozi aliyesulubiwa, aliyekufa, aliyekufa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Hutaona adui yeyote. Mtumishi wa Mungu nabii, kikosi kimekuja kumkamata, yuko kule kwenye huduma zake chini ya kilima. Mtumishi wake na wanabii anampigia kelele, Bwana wangu, tumezingirwa, tumetekwa, tufanye vyovyote vile tukimbie, tunakufa. Hakumjali, anaingia ndani, anatoka, nikimbie nimwache bwana wangu. Anaenda kumshtua, yeye yuko tu na bwana wake. Kana huyu mtu ananisumbua, macho yake yako chini. Bwana, fungua macho yake, angalie juu, ndiko kuna msaada wetu. Alipofunguliwa macho akaona, akainua macho juu ya vilima, akaona farasi wenye moto na wapanda farasi wenye uwezo mkubwa, jeshi kubwa limewazunguka. Hofu ikaisha, hofu iliisha, hofu ikaisha, akawa jasiri. Jeshi lile analiona, lakini anaona jeshi kubwa liko juu yao, lenye nguvu na lenye uwezo. Ndio maana Mungu anakutaka ukikubali, atafungua macho yako. Anaanza kukuambia toa macho yako hapo chini, angalia juu. Tainua macho. Akamwambia Abraham, inua macho yako, popote pale macho yatakapoona ni mali yako nakupa wewe. Kulikuwa kuna milima, kulikuwa na mabonde, lakini Ibrahimu akatoka nje kuangalia, akaona mpaka Lebanoni. Wakati na mashaka Juu ndani anajiangalia uzee wake umekwisha, ninazeeka, sina mtu wa kurithi mali zilizo nazo, huu mgeni tu huyu ndio atarithi mataifa mengine, lakini ile ahadi ya Mungu iko wapi? Kamwambia huyu kinapompa sumbua, macho yake yako chini. Kamtoa nje, kamwambia Ibrahimu, angalia, inua macho juu. Alipoinua macho akaona nyota zihesabu, kila anapohesabu sasa, Baba Ibrahimu, baba, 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 nyota zote zinaita baba. Kumbe ni wanaye. Kumbe hao ndio watoto wako. Macho yako yatafanywa, yatageuzwa. Kama hiyo ni kazi, ndio maana nakutafuta ili ayafungue macho yako yatoke kuangalia chini yaangalie juu. Na ndio maana Paulo anasema inueni vichwa vyenu juu, mkiyaona hayo yote yanatoka, inueni kwa sababu msaada wenu uko juu, ukombozi wenu unatoka juu, hautoke chini, hautoke kuzimu, hautoke kwenye fedha, unatoka juu. Hilo ni swali, ni kitu ambacho Mungu anatafuta. Kwa hiyo Mungu atahusika na macho yako. Sodoma ilikuwa bondeni. Wakati Ibrahim anainua macho aliona juu milima, mwenzake Lutu akaliona bonde. Akaona bonde. Kwa ina maana hakuinua macho. Aliona bonde ni nzuri, linapendeza, linavutia. Akamwambia mimi nitaelekea huko. Akapeleka hema lake. Linasema akawa anasogeza hema, mwisho akajikuta yuko Sodoma. Usiangalie bondeni. Bonde kuna kuangamia, iko Sodoma, iko bondeni, haiko milimani. Na ndio maana kanisa limeangalia chini. Kweli kule kuna dhahabu, kuna madini ya kila namna, lakini liko bondeni na ni la muda. Ukiangalia juu utaona aliyeweka hilo bonde, muumba wa hiyo dhahabu utamuona. Hiyo haitakubabaisha. Ndivyo Wakristo wengi, kwa sababu macho yako duniani, wamekuwa watu wa dunia, wamejishtukia ni watu wa dunia. Vile vipawa vya Roho huwezi kuvipata, ule ujazo wa Roho Mtakatifu hapana, utauona, utakuwa usikia kwa watu. Miujiza utakuwa unaisikia inasimuliwa, kwa sababu macho yako yako bonde. Utakuwa kushuhudiwa, sio kushuhudia wewe. Hilo ni swali kuu. Ikimbia cha pili, Mungu anachomuuliza mtu, anamwambia una nini? Una kitu gani ulicho nacho, chenye ulicho nacho kwenye uwezo wako? Una nini? Yamkini una kipawa kako, una pawa, unaona hiki sio kitu nilicho nacho. Swali hilo aliuliza Musa ili wokovu wa taifa lipatikane. Alimuuliza una nini? Singeweza kwetu kuendelea na mtu ambaye hajui alicho nacho, haelewe yeye ana nini. Na ndio maana nataka kuelewa, utambue ulicho nacho katika Kristo. Musa akaambia, akasema una nini mkononi? Akasema sina. Una chochote? Sina. Una nini? Mungu anajua kwamba na fimbo. Utajiri wake wote, kila kitu alicho nacho ni hiyo fimbo. Fimbo ndio rafiki yake. Anapoenda kuchunga kule, anajiegemesha, amechoka, anaisimamisha, anaegemea ile. Wakati anaona mifugo imefurahi, imetulia vizuri, Anaiweka shingoni, anaweka mikono pale, anaanza kuimba nyimbo za kichungaji. Iluze na pia anafurahia fimbo yake. Ina kila ni mfano wa Ibilisi. Huyo unaomwendea, yule joka, yule mamba wa Misri, yuko mkononi mwako Musa, yuko mkononi mwako. Huyo shetani nimemweka mkononi mwako, unaye. Lakini hakuwa anajua mpaka pale alipokubali kwamba nina hiki. Akamwambia kamata, alipokamata karudi kwa fimbo. Umeliona hilo? Huo ni uwezo ulionao sasa. Usiseme tena siwezi, na kumbe una nyenzo zote unazo. Huyu nao kwenda naye uko, nimeuweka mkononi mwako. Nguvu ya kushinda dhambi unayo, kama nyoka, hila zake zote. Kamwambia weka mkono hapa. Alipoweka mpakani mwake, toa, ni ukoma tena ule fresh, rudisha, imeisha. Sasa nini tena? Nenda. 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 Kwa huruma za Mungu akamwambia basi yuko ndugu yako, si unanilazimisha mimi, naona kwamba uwezi, yuko ndugu yako, mtakutana, mtaenda naye, lakini atakuwa mwiba kwako. Una nini? Wakati Yesu yuko kule anahubiri, watu wana njaa, wakamwambia Bwana, waruhusu watu waende wakatafute chakula, maana hii ni siku ya tatu hawajala, watazimia kwa njaa. Akamwambia hapana, siwezi kuwaruhusu, wapeni chakula nyinyi wenyewe. Si tuwape chakula? Tukitoe wapi Bwana? Wapeni chakula. Wache tuwaende, turuhusu waende, alafu watarudi. Wapeni chakula. Nimewasema wapeni chakula. Wakahangaika. Yesu akauliza, mna nini? Mna nini? Andrea akajibu, Bwana, hatuna chochote ila tazama kuna mikate mitano ya mtoto, itafaa nini maelfu haya? Nitafuta hicho ulicho nacho. Wakaleta mikate ile, wakaiacha mikononi mwa Bwana, akaibariki, akawarudishieni. Waketishe mkao wa kula. Waligawa chakula, wakala na kushiba maelfu kwa maelfu, wanaume na wanawake na watoto wote walishiba, toka mikate mitano na samaki wawili, ambao hawezi kuyalinganisha kwamba inaweza akashibisha maelfu ya watu hao. Wanaume wakula na kwenda vitano 5,000, mbali na watoto na vijana ambao hawajafikia umri wa miaka 20, mbali na wanawake. Na nyinyi mnajua kwenye mikutano wanawake ndio wanakuwa wengi, hata mikutano ya wokovu, ya injili yoyote ile, wanawake ni zaidi ya wanaume. Sasa jumlisha ni mamilioni mangapi ya watu waliokuwepo pale. Ndugu yangu, nipo kukutia moyo na kuambia hivi, usitishwe kujibu swali. Mungu anajua. Ukikubali kwamba nipo Bwana mimi, kinachobaki ni cha kwake. Wewe ni kufuata maelekezo tu basi, maana anatafuta moyo wa hiari, moyo wa hiari.
Zangu, vijana wetu wanaangamia, wabinti zetu wanakufa, wana mateso duniani. Kuna kilio kikubwa, kelele ni nyingi, wanamlilia muumba wao. Wengine wanamlaumu, kwa nini uliniumba? Mwingine anasema si heri ningefia tumboni mwa mama. Ni kilio kikubwa, na Mungu anasema watu wanaweza kupona, lakini namtafuta mtu ambaye ataleta jibu. Wengine akisema watu wa siku hizi hawaokoke, ni wagumu, hawasikie injili, shauri zao. Hilo Mungu anajua kwamba mwanadamu moyo wake ni wa jiwe kama jiwe. Mwachie yeye mwenyewe, anakutafuta wewe ujitoe. Ukijiachilia mikononi mwake, yeye mwenyewe ndiye anajua atakavyokutengeneza.
Amen.
Yeremia ana wasiwasi, akamwambia teremka kwenye nyumba ya mfinyanzi uangalie ninavyofanya. Ni mwanadamu tu, chombo kibovu alichokiumbua akatengeneza chombo kingine kizuri sana mkononi mwake. Yeremia anashuhudia, umeona Tunaona huwezi, hufai. Ukiwa mikononi mwangu wewe utafaa. Atendaye kazi sio wewe, ni Mungu. Jibu lipo. Watu wanakufa na jibu lipo, na haliko mbali, liko jirani. Utajuaje kwamba Mungu amekulinda mpaka leo uwe wokovu wa watu wengi? Kama vile Mordekai alimwambia Esteri, elewa, utajuaje umejia ufalme huu kwa wakati kama huu? Utajuaje kwamba Bwana amekuokoa kutoka pale na kukuponya magonjwa na ajali zote kwa sababu ya hawa? Alijitoa kuvunja amri ya mfalme, akajitosa kwa mfalme, akajitokeza kwa mfalme kabla ya majira na nyakati za mfalme. Saa ile ile akapata kibali kwa mfalme, mfalme akanyosha fimbo. Wakati unaonekana kwamba unakwenda kufa, utakapojitoa kumbe utakuta kuna njia tayari imekwisha tengenezwa, kibali kipo. Mfalme alijua hawa Shadraka, Meshaki, Abednego wanateketea kwa moto, kumbe Yesu amekwisha ingia ndani ya moto. Kinachokutisha na kuhakikisha kama mjumbe wa Mungu na wa Bwana hakipo. Kisha tolewa, haipo. Yesu ameshatangulia, kama ni moto yumo, ameshatangulia, ndio muumbaji wa moto. Kama ni kifo tayari kwa kifoni, ameshakutangulia. Hutakuwa peke yako. Asikutishe yule adui na kuchelewesha mpango wa ukombozi na wokovu wa taifa letu kwa sababu ya kuinamisha macho yako tu na kujiona ona mimi siwezi, sina karama, sina. Nani alikwambia huna? Kama si udanganyifu. Sina hela. Nani alikwambia kwamba kazi ya Mungu inatengenezwa kwa pesa? Wengine wanasema Mungu kanipa pesa nikapata gari, nikafanya hivi, nikaona nitahubiri. Nani alikwambia kwamba Mungu anaokoa kwa sababu ya gari na kwa kuna hela? Wewe ukiangalia watu unaona wabaya kama wakina Mariamu. Mariamu wa Magdalena, kahaba katika mji mkuu, na alikuwa tajiri. Alitajirishwa na ukahaba wake. Hakuna aliyedhani kwamba angekuwa na mwinjilisti wa kushuhudia wa kwanza kushuhudia ufufuo wa Yesu Kristo. Nani angelijua? Na mtu aliyekuwa akimsaidia Bwana kwa mali zake alikuwa kahaba mkubwa wa Magdalena. Magdalena kwa Magdalena ni mji ulijulikana ni mji wa makahaba, biashara kubwa ya kahaba ndio ilikuwepo.
Wa Magdalena. Wakati watu wanakuangalia kwamba wewe huwezi kufaa kama Daudi, lakini Mungu anatafuta moyo. Baba yako hakujui, mchungaji hakutambui, wazee wakujui, kuangalia mdhaifu, mvivu, lakini Mungu anajua wewe, akikuangalia wewe ni shujaa. Wewe ndio utakayejibu swali la Mungu. Anahitaji kauli yako. Kauli yako, niko hapa Bwana, mimi niko hapa Baba. Haijalishi Mungu haiti watakatifu, haalishi tabia yako. Mungu anaangalia moyo wako ulio tayari, atakavyoutengeneza, utakavyokuwa jibu la moyo wake. Ndiye ametutoa kwenye pombe, ndiye ametutoa, amefinyanga, akatoa mapombe, akatoa matamaa ya wanawake, akatoa hiki na kile, akaondoa takataka zote, akatokea mtu toka kwenye tanuru lake mwenyewe, tokea kwa ni dhahabu inayofaa katika ufalme wa Mungu. Sio kazi zetu, ni kazi yake mwenyewe. Kazi yangu ni kuitikia, ni kukubali. Nisome maandiko haya ni alafu niache. Zaburi ya 110. Zaburi ya 110 mstari, nianze mstari wa ngapi yule? Mstari ule wa 7, wa pili. Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako, uwe na enzi kati ya adui. Narudia, Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako, fimbo ya nguvu zako, uwe na enzi kati ya adui zako. Mstari unaofuata wa 3, watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uwezo wako. Amen. Uwezo wa Mungu utadhihirishwa na watu wake watakaojitoa kwa hiari. Watakajitoa kwa hiari. Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza, kama kuna mtu anaweza kanisomea 29. Somea mstari ule wa 9.
Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 9, Biblia inasema,
Nene, mstari wa 5.
Mstari wa 5, Biblia inasema,
Anzia mstari wa 5.
ya dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na ya fedha kwa vitu vya fedha, na kwa kazi ya kila namna zitakazofanywa kwa mikono ya mafundi.
Ndiyo. Ya mafundi. Ndiyo.
Ni nani basi ajitoae kwa moyo ili ajiweke wakfu leo kwa Bwana?
Ni nani? Swali ni lile lile. Ni nani? Daudi anauliza, ni nani basi atajitoaye kwa moyo ili ajiweke wakfu kwa Bwana? Nani atakayeachilia fedha yake kwa hiari? Nani atakayeachilia dhahabu yake kwa hiari? Nani atatoa karama yake na kipawa alicho nacho cha useremala kwa hiari? Ataiweka wakfu. Mstari ule wa Luka mstari wa 9.
Mstari wa 9, Biblia inasema, ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu ametoa kwa hiari yake, kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu ya ukamilifu wa moyo,
Kwa ukamilifu wa moyo,
kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana.
kwa hiari wenyewe wamtolea Bwana. Na Mfalme Daudi naye akafurahi kwa sababu amepatikana.
Sura ya 5 mstari wa pili. Waamuzi sura ya 5 mstari wa pili.
Waamuzi sura ya 5 mstari wa 2. Biblia inasema, sikieni
Waamuzi sura ya 5 mstari wa pili.
anasema kwa sababu wakuu walitangulia katika Israeli,
Kwa sababu wakuu walitangulia katika Israeli,
kwa sababu watu waliojitoa nafsi zao kwa hiari yao
kwa sababu watu walijitoa nafsi zao kwa hiari yao.
walijitoa.
Andiko linasema muhimidini Bwana. Teknolojia hii ilikuwa kubwa Debora kuleta ushindi mkubwa, kukomboa Israeli kutoka katika mikono ya Wamidiani. Walitangulia wakuu, wakuu walijitoa, kisha watu wakafuata kwa hiari yao. Mstari ule wa 10 na ngapi? Mstari wa 16, 18 tunaiona Zabuloni. Hebu tusomee hapo kidogo.
Anasema Zabuloni ndio watu waliohatarisha roho zao hata kufa.
Zabuloni ndio watu waliohatarisha roho zao hata kufanya nini? Hata kufa. Walikuwa tayari kufa ili taifa lisalimike, wokovu upatikane. Bwana anatafuta watu ambao wako tayari, wasiojihurumia, wanauona utukufu wao ni furaha ya wengine, wanataka kuona wewe unainuliwa, ndio wanashangilia na furahi. Watakaojitoa kufanya mabadiliko. Hawa walipojitoa mitume na wanafunzi wa dunia ilipiga kelele. Watu wale walioupindua ulimwengu na huko wamefika, ni watu waliohatarisha maisha yao, ni watu waliojitoa wakaitikia wito, waliutetemesha ulimwengu, ulitetemeka, wafalme wakatetemeka, wanahangaika, wanaona kama wanaenda kupinduliwa, hawakupata usingizi. Kuna mtu ambaye amejitoa kwa hiari yake mwenyewe kutembea na Bwana katika Tanzania hii. Haleluya, haleluya! Naye Mungu akawaambia msiondoke, kaeni Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uwezo utokao juu. Unapojitoa kwa hiari, Bwana anashusha uwezo wake, nguvu yake inashuka juu yako ili uwezekane mambo makuu yafanyike, matendo makuu yafanyike, uwema wa Bwana udhihirike kwa watu wote. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, nimeongea na wanao hitaji ulionao, na niwajulisha kama nabii wako kwamba wewe Mungu unatafuta kijana mahali hapa, unamtafuta mzee, unamtafuta mtu ndani ya nchi ya Tanzania atakayeleta jibu pale ambapo majibu yamekosekana. Na nimewaambia sio nguvu zao, ni wasijiangalie, wakuangalie wewe uwezaye kuwafanya majambo, kuwafanya watu wakuu, kuwafanya mashujaa, kama ulivyomwambia Gideon kwa mkono na kwa sauti ya malaika, akamwambia yule shujaa, na atakuwa mkono wako, na atakuwa kinywa chako, atakuwa sauti yako. Kwa wanyonge atakuwa sauti kwa wanyonge, atakuwa sauti kwa watu wenye kiburi. Viburi vitashuka na mabonde yatainuliwa, na njia ya Yehova Bwana wa majeshi itaonekana. Asante kwa sababu wamenisikia, na zaidi ya kunisikia wamemsikia Roho Mtakatifu. Ninaomba ushahidi huu waondoke nao ili kijana patikane. Waache kabisa kufanya maslahi, wajitoa kwa hiari yao, kwa sababu hawatakufa. Vitisho hivyo ni vitisho, ni hofu, ni uongo, ni hila za shetani. Wainue macho, waone ushindi mbele yao, waone utukufu mbele yao, waone jeshi kubwa la ulinzi Ione bendera inapepea ya ushindi kwenye mlima wa Bwana. Ninaomba Mungu uwajalie kuinua macho yao. Kijana yoyote ambaye kwa hiari yake atajitoa, uyafungue macho yake, yahame, awe na jicho lingine, ile imani kama jicho, ule uhakika wa moyoni kwamba hatakufa ataishi, hata kama atakufa ataendelea kuzungumza. Aone hivyo, aone uhakika kwamba kuishi kwake duniani ni faida ya taifa na mataifa, na kufa kwake ni utukufu wake mwenyewe. Baba, asante kunipa nafasi ya kushuhudia haya. Bariki mchungaji na wazee wake, bariki waimbaji, bariki na washirika wote. Naomba haya katika jina kuu la Mfalme Yesu Kristo, Bwana wa mabwana.